Abdukiba baada ya kumaliza sherehe ya kaka yake ya miaka 20 ya King, na tuko naye hapa, tutazungumza naye kwa sababu I remember kipindi ambacho King anaanza music, ndugu yangu alikuwa bado hajaanza. Mambo vipi, Abdu?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Alhamdulillah.
Tuizungumzie kwanza miaka 20 ya kaka yetu King. Tunaizungumziaje kwa upande wako?
La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kukaa kwenye mziki miaka 20 na still bado uko kwenye peak ile ile sio kitu kidogo. Wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu. Pia vile vile nimpongeze au tujipongeze kwa mapito yote tuliopitia mpaka kufikia hatua hii na leo kukileta hichi kitu.
Oh yeah.
Yep.
Sawa sawa. Labda kastoria kafupi tu ambapo on the time ambao unamuona brother anaingia kwenye mziki, anatoka, changamoto alizokuwa anapitia nyumbani, kwa upande wako zilikuwa zinakuvuta kwenye engo gani? Kwa sababu tunaona nawe umeingia kwenye mziki, lakini ni baada ya brother kuwa kwenye muziki.
Nitazungumza kitu ambacho nadhani labda hii ni mara ya kwanza na ndio itakuwa maybe pia ni mara ya mwisho. Mimi na Ali hatujakuwa kwenye makuzi ambayo tuko nyumbani kila siku. Ali alikuwa yuko boarding, yani anasoma boarding Moshi, mimi niko day da. Kwa hiyo mimi najikuta toka niko shule ya msingi mpaka naingia sekondari, mimi maisha yangu ni sanaa ya mziki.
Okay.
Nishafanya sanaa zote za kuigiza, kucheza ngoma, kuimba ngonjera, yani kufanya kila aina ya sanaa nilikuwa najihusisha nazo.
Okay.
Kipindi hicho mimi nafanya hivyo, pia sijui kama na Ali pia yuko kwenye hiyo hiyo situation. So tulikuja tu siku tukajikuta tuko nyumbani, yeye amerudi likizo, tupo wote, mimi najifanya naimba na yeye pia anaimba. Hata kitu ambacho naweza nikaongea leo kiko so fun. Nakumbuka siku moja tumekaa, kuna wimbo nashindwa kukumbuka jina lao, lakini kama nikiuimba nadhani kuna watu wataujua. Ukopo naimba, yani bora uombe umauti ukufike, uende akhera tu kapumzike, hapa duniani usiku usiuweke, mizigo ya dhambi duniani isiongezeke. Fagio la Chuma alikuwa na ni Fagio la Chuma?
Yeah.
Yeah, I think ni Fagio la Chuma. Ale ananiimbia hiyo nyimbo, ananiambia nyimbo yake. Ndugu wangu leo nimerekodi bonge la nyimbo, niimbie, akawa ananiimbia. Akiniimbia mimi najifanya na mbacking. Kwa kipindi na mbacking na mbacking, mimi nikawa happy kupokea ile story na the way alivyoniimbia. Kona ndugu yangu mbona akaanza kurekodi? Eh bwana, kesho